Umeona wanaume huko Misri.
Shaona wamba huko.
Watu haijaandikwa barua ya bodi wala nini. Mimi ya mji, sisi tushakaa mezani tushakubaliana.
Mm.
Nyinyi mmesema hamji. Kisa nini hamtaki hao waamuzi?
Eh,
Walipambana kwanza chama cha soka cha Misri kutafuta waamuzi kutoka Saudi Arabia.
eh, eh,
Lakini muda ulikuwa hautoshi.
eh,
Muda wa game na waamuzi upatikana muda wake kwa watu wa Saudi.
eh,
Muda ulikuwa hautoshi. Kwa nini wasichanganye vichwa. Mwaka jana nao unajua nao walipewa point.
eh.
Mm.
Kama sio mwaka jana, mwaka juzi Al Ahly walipewa point.
Jana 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 au juzi.
Hivi hajaingia Zamalek. Kisa nini? Na mabwana unakutakia anayecheza kwake wanalalamikia waamuzi.
Eh.
Eh,
Yaani kia anacheza ugenini.
anapokuwa ugenini.
Zamalek yeye alienda ugenini akalalamikia waamuzi.
Eh,
Wakasema waamuzi mkate sio nini, hawana imani nao. Shamba mzuri hajaingia uwanjani. Na Ahly nao hajaingia na sheria yao kama kawaida unapiga anapewa point mwenzio pia unanyang'anywa pointi 3.
Eh?
eh,
Yes.
Unanyang'anywa tena.
Pointi 3 hii ndio maana ukome hiyo.
Yaani kwenye pointi zako unakatwa.
Unapigwa 3 kwanza, anapewa mwenzio kama hujaingia uwanjani, alafu unapigwa na faini ya kunyang'anywa pointi 3.
Eh. Tu.
Tabi'in za Kimisri Lankabot.
Sasa hiyo kwetu sisi huku unakatwa 15.
15.
Kwa sisi huku
Eh, 15.
eh.
patakata.
Zamalek msimu uliopita unajua walishuka mpaka nafasi ya 12.
Walikata 15, walikatwa. Walikata
Mpaka nafasi ya
Walikata tatu.
15.
12 wale.
Haya, jifikiri.
Kule walikata
Sio 15, sijajua ni point ngapi, lakini
Lazima ukatwe.
kule wanakata
walishuka mpaka kule chini.
Kwa hiyo mwakani hata tusione Al Ahly kwenye mashindano ya kimataifa.
tatu.
Ah,
Wakikata
Sasa wanaweza wakachukua ubingwa. Wanaweza wakachukua ubingwa wa CAF alafu wakarudi kama mabingwa.
Bingwa na hamna hiyo utetezi, hamna.
Al Ahly hao tunaweza tusiwaone.
Hamna utetezi.
Mwakani
Kwenye CAF hamna utetezi.
Kama
mpaka hamna hiyo. Labda chama chako cha soka ndio kiamua kwa mtu wa mtu huko ndo kama mwaka jana walimtoa nani?
eh
Walimtoa nani Pyramid alipokuwa bingwa naye akamtoa Pyramid ndo akaenda Al Ahly.
mm,
Unaona yani mimi ninachopenda hiki kiumeume hii. Umeona hiki kiumeume hii?
eh
Ndio hiki kiumeume. Unajua kuna wakati mkule lazima ufanye maamuzi magumu ili haki itendeke. Na sisi wa Tanzania kuna mambo haya matatu leo nasema mnisikie. Mambo haya matatu inatufanya sisi wa Tanzania tushindwe kuitambua haki. Wa Tanzania. Mambo haya niulize mambo gani sasa?
watatu. Tuambie.
Kwanza mapenzi.
eh
Mapenzi. Nikisema mapenzi sio unaofikiria wewe.
sasa
Mapenzi ya kupenda vitu vyetu sisi.
Eh,
eh
Yaani unakuta mtu akimpenda mtu hata kama ana mapungufu yake yule mtu akiambiwa hataki kuelewa.
eh,
Ushafahamu vizuri?
eh
Pili, hofu. Yaani mtu mfano leo hii anaona mimi mshabiki wa Yanga, nikisema Yanga taonekana mimi kama mamluki hata kama inakosea. Tatu sasa chuki.
mm.
Kuna mtu nacho tu yeye ampendi Nasri. Hata ongea ukweli yeye atamtukana Nasri.
eh,
Mambo haya matatu ndio Watanzania sisi yanatuangamiza sana, sio Tanzania. Tumekuwa hatujui haki, na ndio maana hata watu wanapoeleza ukweli kuna jambo la ukweli, basi watatokea watu kuja kupinga. Kwa sababu gani? Ya mambo haya, chuki, hofu na mapenzi.
Chuki, hofu na mapenzi.
Na mapenzi.
Haya, sasa katika haya matatu mtu hawezi kuwa nayo yote. Kuna mwingine anaweza akawa na mapenzi tu ndio maana anakuataki, mwingine akawa na hofu tu ndio maana anakuataki, mwingine akawa na
Naongea na hofu peke yake.
akakosa.
chuki tu ndio maana anakuataki. Ndio maana tumekuwa hatuendelei sisi wa Tanzania. Ndio maana haki haijulikani na batili.
Ah,
Japokuwa haki ipo, lakini mtu anaificha ile haki kwa sababu ya hayo mambo matatu.
matatu.
Wa assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Endelea kimataifa.